Habari wana WikiElimu, mimi ni Patrick Mlemela, karibuni sana. Tunaangalia masuala ya afya na leo tunaongelea mabusha. Busha ni hali inayosababishwa na kujaa kwa maji katikati ya tabaka mbili za utando unaozunguka korodani na mrija unaobeba manii kutoka kwenye korodani kwenda nje. Busha au kwa jina la kitaalamu hydrocele kwa kawaida halisababishi maumivu yoyote. Korodani huvimba na kuwa kama puto lililojaa maji. Busha linaweza kutokea korodani moja au korodani zote mbili. Ni jambo la kawaida sana kwa mtoto mchanga kuzaliwa na busha, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni kwa mama wakati wa ujauzito, korodani zake huwa tumboni na kuanza kushuka taratibu kupitia upenyo mdogo kwenye kinena mpaka kwenye mapumbu. Busha hutokea kama upenyo huo mdogo unaoruhusu korodani kushuka kwenye pumbu kushindwa kujifunga. Kwa sababu upenyo huu unashindwa kujifunga, maji kushuka kutoka tumboni kujaa kwenye pumbu. Hii husababisha pumbu kukua na kuongezeka ukubwa. Mabusha kwa watoto mara nyingi huisha yenyewe baada ya miezi kadhaa, lakini muonekano wake huwatia wasiwasi sana wazazi. Kwa watu wazima, sababu kubwa ni minyoo inayokaa kuziba mishipa ya limfu inayopunguza maji ya ziada kutoka kwenye mzunguko wa damu. Ugonjwa huu huitwa filariasis na husababishwa na kimelea anayeitwa Wuchereria bancrofti ambaye huenezwa na mbu wa kitropiki. Karibia watu milioni 120 wameathiriwa na tatizo hili ulimwenguni kote. Mabusha pia husababishwa na kuvimba au jeraha kwenye korodani au kifuko cha kutunzia manii ambacho huitwa epididymis. Inaweza pia kusababishwa na damu au maji kuziba mrija unaobeba manii ambao huitwa spermatic cord. Aina hii ya busha inawapata zaidi wanaume watu wazima. Sehemu kubwa ya watu wenye mabusha huzaliwa nayo. Vinginevyo, wanaoathirika zaidi ni watu walio na umri zaidi ya miaka 40. Kwa mara chache, busha na ngili hutokea kwa pamoja. Sababu zinazoongeza hatari ya kupata mabusha ni pamoja na majeraha kwenye pumbu, maambukizi, hii ni pamoja na magonjwa ya zinaa, lakini tiba ya mionzi ambayo ni radiotherapy. Ni kuombe muone mtoa huduma wa afya kama una dalili za mabusha. Ni muhimu kufanya hivi ili kuondoa uwezekano wa kuwepo uvimbe mwingine kwenye korodani. Ni dharura ya kitabibu kama una maumivu makali kwenye korodani au pumbu zako. Kama pumbu zimevimba na kuwa na maumivu, tafuta huduma ya kitabibu mapema iwezekanavyo. Mara nyingi mabusha si hatari. Kwa mara nyingi hutibiwa pale tu yanapoanza kusababisha shida, pia kuleta aibu, au kama yanakuwa makubwa sana hata kutishia kuharibu tishu zingine za korodani. Matibabu stahiki ya mabusha ni kuondoa maji yaliyosababisha mabusha. Watoa huduma wanaweza kuondoa maji yaliyomo kwenye mabusha kwa kutumia sindano. Mchakato huu huitwa aspiration. Hata hivyo, aspiration inaweza kuwa chaguo bora kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, kwa ujumla upasuaji hupendelewa zaidi. Mabusha yanayoambatana na ngili yanapaswa kutibiwa kwa upasuaji mapema iwezekanavyo. Mabusha yasiyoisha yenyewe baada ya miezi kadhaa yanapaswa kutathminiwa na ikibidi upasuaji ufanyike. Aina ya upasuaji inaitwa hydrocelectomy, hufanyika ili kutibu mabusha. Kwa watoto wachanga, busha la kawaida huisha lenyewe bila upasuaji. Wataalamu Hupendekeza kumwangalia mtoto kwa angalau mwaka mmoja kabla ya kuchukua hatua yoyote. Ikiwa ni muhimu ufanyiwe upasuaji, daktari bobea atakufanyia upasuaji na matokeo yake huwa ni mazuri sana. Hakuna njia ya uhakika ya kuzuia mabusha kwa watu wazima au kwa wavulana wachanga, lakini kuepuka majeraha kwenye mapumbu kwa watu wazima kunaweza kupunguza uwezekano wa kupata mabusha. Asanteni sana kunisikiliza. Hii ni WikiElimu, karibuni tena kwa vipindi vinavyoendelea.